Mahakama Kuu ya Tanzania imeanza kusikiliza kesi ya kupinga kuenguliwa kwa mgombea urais wa ACT Wazalendo Luhaga Mpina, hatua ambayo inaweza kubadili mwelekeo wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kesi hiyo imepewa kipaumbele kwa maombi ya dharura iliyowasilishwa na ACT Wazalendo ikidai uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC iliyomnyima nafasi ya kugombea ni kinyume na sheria na haki za kidemokrasia. Kwa mujibu wa mawakili wa chama hicho, mahakama leo itasikiliza hoja za awali zenye lengo la kuamua kama zuio hilo lilikuwa la kisheria ama ni uamuzi wa kiutendaji uliopita mipaka ya kikatiba. Picha mbalimbali za viongozi wa ACT Wazalendo zinaonyesha wakifuatilia kwa njia ya mtandao kesi hiyo, akiwemo mwenyewe Luhaga Mpina aliyeomba ridhaa ya kugombea urais wa Tanzania kupitia chama hicho.